Kama hivi ambavyo mmekuja kuzungumza na nyie, na nyie tengeni muda wa kuzungumza na watoto wenu.
Hiyo ni kweli,
Wazazi tusiwe bize sana kiasi cha kuacha watoto.
ni kweli kabisa.
Samaki mkunja ngali mbichi.
Mbichi.
Kumkunja mtoto pia ni kukaa naye chini na kumkumbusha yapi anapaswa kufanya, yapi hapaswi kufanya.
Sawa sawa.
Wasimulieni stori na hadithi za nyuma ambazo ndani yake zina mafundisho. Mtoto anajifunza kila kitu anachokiona. Mkiishi maisha mema yanayompendeza Mungu, na wenyewe wanajifunza hayo maisha. Mkiishi maisha mabaya yenye migogoro ndani, pia na wao wanajifunza.
Nasikia juu mambo ya vikundi acheni kabisa,
Acheni kuambatana na vikundi.
isiyokuwa na maana. Sawa,
Acha kutembea na watoto wenzio ambao hawana tabia nzuri kwenye jamii na nyumbani.
nasikia ni kweli kabisa.
Wewe unajua kama mtoto wa fulani ni mvuta bangi, ni mwizi, ni mlevi, anacheza kamali, anawinda.
Tena tabia mbaya sana sana sana,
Wewe unaambatana naye wa nini huyo mtoto? Unajifunza nini kutoka kwake?
hamna anachojifunza,
Ambatana na watoto wenzio walio wema. Acha kuambatana na watoto ambao hawana tabia njema.
hawana akili.
Heshimu baba na mama, waheshimu watu wazima, heshimu pia na wadogo. Unaweza ukajifunza jambo kupitia wadogo walio chini yako. Penda kusoma. Tamani siku moja uwe mtu fulani. Tamani siku moja unufaike na hii elimu unayoisoma sasa. Palipo na mafanikio, elimu iko nyuma. Msingi wa mafanikio ni elimu. Na sisi walezi tusitimize tu wajibu wa kumpeleka mtoto shule, tufuatilie pia, tujue anaenda shule, anahudhuria darasani, anafika shuleni, kapate taarifa ya mtoto kwa mwalimu.
Au haendi.
Hata walimu shuleni wanafurahi wanapoona mzazi anafuatia maendeleo ya nani? Ya mtoto shuleni.
Kweli.
Kwa hiyo tusiishie tu kupeleka watoto shuleni, tuwafuatilie, tujue mienendo yao, tabia zao kwa ujumla, makundi anayoambatana nao, ili kama yuko karibu na watu ambao sio wema tuweze kumtoa mapema kabla hajaharibika.
Hiyo ni sawa
Kwa wazazi tuna kila sababu ya kushirikiana na walimu kuweza kuhakikisha tunalinda maadili ya watoto wetu, lakini pia tupunguze vipigo vilivyopitiliza kwa watoto. Tusiwajengee watoto sugu.
na kweli.
Inafikia hatua mtoto haogopi hata kukosea. Aishazoea kupiga, mwili ushakuwa na sugu.
Anasema akinipiga sinafanya.
Hata ukimpiga leo anajua kesho yataisha maumivu, ataendelea kufanya.
Ni kweli,
Kwa hiyo tupunguze vipigo vilivyopitiliza.
na hiyo ni kweli,
Sijakataa usimwadhibu mtoto, kumpiga fimbo mbili tatu sio mbaya, sio dhambi, ila tusipige watoto vipigo vilivyopitiliza. Tukiwajengea sugu tutakuwa tunazidi kuwaharibu, sababu hata kuwa anaogopa kukosea. Lakini pia tuwapende, tuonyesheni upendo kwa watoto wetu na wajukuu zetu. Ukimpenda atakuwa na uwezo wa kukuambia changamoto yake. Anaweza akafanyia kitendo cha ukatili huko mtaani, huko njiani, akaja kukwambia. Na mnapokuwa mnapata muda wa kuzungumza nao, pia ni rahisi kukwambia, bibi, mama, kuna changamoto moja mbili tatu. Huyo mtoto
ni kweli kabisa.
kesho yake ipo kwenye mikono yetu sisi wazazi na walezi. Kwa hiyo tuhakikishe tunawalinda watoto. Hawa ndio viongozi wetu wajao.